Serikali mtandao, e-government, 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 serikali mtandao, na imani nayo imerahisisha huduma za umma, na imani nayo serikali, kwa ushauri wa kitaalamu, na imani nayo imepunguza gharama kupitia TEHAMA, na imani nayo serikali mtandao.
Sheria ya serikali mtandao katika kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yanalenga katika mahitaji halisi ya serikali, imeanzisha kamati mbalimbali kwa nia ya kusaidia mamlaka katika utekelezaji wa sheria hii pamoja na kuwa na matumizi ya TEHAMA yenye tija.
Miaka ya nyuma TEHAMA ilikuwa haikutumika sana katika utendaji kazi wetu wa kila siku, business processes. Sasa hivi TEHAMA ina athari kubwa sana katika utendaji kazi wetu. Kwa hiyo uanzishwaji wa mfumo au mradi na uendeshaji wake ni vya msingi sana katika uendeshaji mzima wa shughuli zote za taasisi husika ya serikali. Sasa nyuma hapo tumepata matatizo mengi sana ya miradi mingi na mifumo mingi iliyoanzishwa na ikafa au haikuleta kabisa tija zilizokusudiwa au ikachukua muda mrefu sana kwa sababu ya kutokuzingatia baadhi ya mambo. Lakini sababu nyingine kubwa sana, mifumo na miradi ya TEHAMA kwenye taasisi nyingi hapo nyuma ilikuwa inaanzishwa bila kuwa na uelewa wa pamoja katika management, ngazi ya management na kwenye taasisi, na hivyo ingeweza kuwa imeangalia kwa kikamilifu mambo muhimu ambayo yanahitajika kwenye kuanzisha mradi au katika uendeshaji wa kila siku wa mifumo ya TEHAMA.
Kamati hizo zinatoa miongozo, zinatoa maelekezo katika utekelezaji wa serikali mtandao, na kamati hizi ziko za aina kuu tatu: kamati ya kitaifa ya serikali mtandao, kamati ya kitaalamu au ya kiufundi ya serikali mtandao, na kamati ya kitaasisi ya serikali mtandao. Kwa muktadha huu, kamati ya kitaasisi ya serikali mtandao ni kamati muhimu sana katika kuona serikali mtandao inatokea.
Hii kamati kifupi kabisa ni mkutano wa management, mkutano wa kawaida wa management wakiwa wamekaa na ajenda moja tu ya TEHAMA, na mwenyekiti wake anakuwa ni mkuu wa taasisi hiyo husika, accounting officer, afisa masuhuli ndio anakuwa mwenyekiti wa kikao hiki. Na wanachokifanya pale ni kupata taarifa ya maendeleo ya miradi na mifumo ya TEHAMA inavyoendeshwa na inavyoleta tija ndani ya taasisi hiyo husika. Tunaangalia mambo makubwa kama manne hivi, kwamba katika kikao kile tutataka tuone kwamba je, uwekezaji wetu wa TEHAMA unatupa thamani halisi, value, tunapata thamani? Na je, ni kwa kiasi gani kwamba ili thamani ipatikane lazima tuone mifumo na miradi inayoleta TEHAMA inashabihiana vipi katika kutekeleza au kutatua matatizo ya shughuli zetu za kila siku za taasisi. Tumeona baadhi ya maeneo kwamba mifumo na miradi ya TEHAMA inayokuja kuwekwa haiendani kabisa au haiji kabisa kutatua matatizo ya taasisi husika. Kwa katika kikao hiki tutaweza kujiridhisha kwamba hapa TEHAMA tunayoiweka au tunayoigharamia inatatua matatizo yetu ya shughuli zetu za msingi za kazi za kila siku. Lakini la tatu la msingi pia, tunapoweka TEHAMA, TEHAMA inakuja na risk zake, inakuja na matatizo ambayo hayakuwepo wakati TEHAMA haikuwa inatumika. Hivyo inabidi pia tuwe tunashauriana jinsi ya kushughulikia na kusimamia viashiria hatarishi au risks ambazo zinakuja kwenye taasisi au zinapatikana kwenye taasisi kwa sababu ya kutumia TEHAMA. Lakini pia ni kikao ambacho tunajadiliana rasilimali za TEHAMA zinatumikaje na zinaletaje tija ndani ya serikali. Tunaangalia taarifa na data Tunaangalia mifumo, tunaangalia miundombinu. Inabidi tujue wote kama management kwamba nini kinaendelea na resources hizi, rasilimali zinatumikaje, na kama tulikuwa tuna hela tunataka kutumia kwenye hizi zinatumikaje. Tunazo kwenye baadhi ya taasisi komiti za bodi, zile ni tofauti. Hiki ni kikao kazi cha ndani ya taasisi ambacho kama kuna kamati ya bodi inayoshughulikia mambo ya TEHAMA, ina maana itakuwa pia inapokea taarifa kutoka kwenye hii kamati ya ndani ya kazi ambayo ile itapeleka baadaye kwenye bodi.
Government, e-government, serikali mtandao.